Bumula constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Mimi wacha niwaambie, kuna mkataba iliandikishwa kule KICC, mandume wawili wakiwa hapo, wakasema ati hakutakuwa tena na mauaji Kenya, hakutakuwa tena na mauaji. Lakini wacha niwaambie wananchi,
Usijaribu kuita Raila.
watu ambao wanakuwa saa hii wanaua wananchi ni broad based government. Broad based government ndiye ina kidnap watu, broad based government ndiye inaua vijana.
Si Mudavadi yako hapa ama? Tangula yako hapa.
Na mimi Omosh, wacha kunigonga gonga. Sasa ni nini? Mimi nataka kusema hapa ukweli. Saa hii watu wanakula ile bofulo mkubwa, mtu amewekewa bofulo kwa mdomo, hata kuongea ni ngumu. Na mimi niliwaambia vijana wenzangu, tukiendelea kufuata huyu broka tutaumia sana. 2027 tuko na kazi kubwa ya kuondoa broka na huyu mwingine wa kuua wananchi.
Tuweke ndani.
Si mnajua broka
Tuweke ndani.
watu wangapi? Watu wawili. Tuko na kazi kubwa kama wananchi wa hapa Kenya. Kuna mwingine amekuwa akisema anakomboa hii nchi atupeleke Canaan, na kuna mwingine wa kuua vijana wadogo. Lazima tuungane tupeleke broka nyumbani na kuua sisi vijana nyumbani.
Umekubali kuchukua swali?
Nakubali.
Moja.
Yangu hata si swali.
Yaani Raila ni broker.
Mimi naomba tu hivi majamaa. Watu wa media wote wenye wako hapa. Vitu yenye tunafanyanga hapa, kuna vitu zingine I think yenye mnakataka, si ndio? Si ndio? So tunaomba tu vitu tusiende live. Kuna vitu tunaweza fanya, tunafanya hapa, tufai tuende live. Mimi naomba tu kwenye kivu. Kuna vitu watu tunafanyaga hapa, mtu anaweza fanya hapa, unaona? Lakini sio kitu poa, sio kitu poa. Ni kitu mbaya. So mimi naomba tu tukifanya hizi vitu zetu, naomba tu kwenye nyekevu. Tusikue live. Tutaonyesha picha mbaya. Wacha tu penye utaona mtu amefanya makosa, end ufanye end ukate hiyo ki. Lakini ukichukua live kuna picha yenye tunaonyesha vibaya. Mimi naomba tu tusikue live.
I think hakuna mtu ako live, si ndio?
Na mimi nikiongea basi, mimi almost nikiongea, Musa asiniongee asiweke live. Nimeomba tu.
Musa ongee, Musa na I think hakuna mtu ako live.
Ah, nimeomba hiyo
Mchukue video. Msikue live please, naomba.
Sasa naongea sitakuwa live hapa.
Asante. Mimi bado naendelea kuongea. Sasa mimi nilikuwa ninaambia wananchi, kazi ambayo tuko nayo kama wananchi ni kazi kubwa iko mbele yetu. Hawa watu wawili lazima tuwatume nyumbani. Mwingine ako Capitol Hill na mwingine ako State House. Hao watu ndio wanaendesha hii nchi vibaya na ni lazima tuwapeleke nyumbani.
kidogo.
Na ninataka kushukuru Wakisii kwa kuita mtoto wenyu kule US mkamuongelesha.
Tunaona live bwana.
Wakisii, kongole kwenyu. Na mimi nilisema Wakisii wajipange, Wakamba wajipange na Kalonzo wao.
Hii ni live.
Sisi kama jamii ya Western tunajipanga na George Natembeya. Rigathi Gachagua anajipanga na Wakikuyu. The rest muende nyumbani. Mimi ninajua ule wa Capitol Hill ndiye amezoea kutuchezea sana. Sisi kama jamii ya Western ametuchezea. Saa hii ukienda kule Western hakuna maendeleo huko huko. Siku hizi nasikianga tu ati stima ikipotea kule Nyanza, simu inachukuliwa kwa Opiyo Wandayi. Halo, stima imepotea bwana. Opiyo Wandayi anatuma 50 million. Haya, saa hii pesa inalala wapi? Kule Nyanza. Ati sasa wale watu wa Nyanza ukitaka pesa wanapigia tu nani wa treasury. Halo bwana, hatuna pesa bwana, anapeleka kama 1 trillion huko Nyanza. Mimi nataka kuongelesha watu wetu kutoka Western Region kwa budget ambayo Mbadi amesoma, hakuna project hata moja imewekwa ndani. Vile tunaongea na nyinyi, ile kampuni ilianguka kule Siaya Dominion, Imetengewa 5 billion ifunguliwe. Vile tunaongea na nyinyi kule, ile uwanja ya ndege iko Kisumu inafanya renovation na 500 million. Sisi kule Western, huyu mzee kazi yake anakujanga tu kutuambia wakati election inakaribia, anakuja kutuambia sasa hii Mumias iko na shida, tunataka kurekebisha, wacha niingie niangalie. Alafu anaenda anagurumisha, anatoka nje, imetoa moshi. Unaona? Alafu isitoshe, sisi viwanda zetu hakuna pesa imetengewa, lakini amengoja wakati wa election akuje kutuambia sasa, vijana Western, mimi ni mjukuu na bongo Mumia, huyu mzee tutamtoa mbio mbaya sana. Mimi nawaambia ukweli, kule Western saa hii Webuye Pan Paper ilianguka kama kura zetu ziko kwa Raila Odinga. Hapa Kitinde kaanguka kama kura yetu iko kwa Raila Odinga. Hapa saa hii Nzoia Sugar imeuzwa na kura zetu. Mtu ambaye anafaa kutetea hiyo Nzoia ziuzwe ni Raila, maana tulimpigia kura, imeenda amenyamaza. Mimi nataka kuambia watu wetu, jamii yangu kutoka Western, tumetumiwa kwa muda mrefu ya kutosha. Hatutaki tena hawa watu wa maji kutuletea upuzi yao. Mimi nataka kusema mtoto wetu George Natembeya ako hapo mbele. Nataka 2027 mtoto wetu akienda kwa meza akitajiri maneno ya pesa kule Western, tafadhali aende na 8 million. Kura yetu imekuwa ikichezewa propaganda na huyu mzee anaenda na bagei na kura ya Waluhya anapeleka maendeleo Nyanza. Wewe Raila, nisikupate tena Western wewe. Tutakapigana na wewe. Nisikupate. Sababu sisi kama jamii ya Western hatutaendelea kuwa maskini sababu ya mzee. Kula hiyo bofulo kwa saa hii. Umewekewa bofulo kwa mdomo, huwezi ongea na watu wako wanauawa. Wewe Raila uko na table manners, lakini tusipatane Western.
Wacha kutoa Raila.
Asante.
Wacha
Wewe unajua Raila nani?
Asante sana Raila amekula kwa. Asante sana Mr. Speaker.
Order, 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 order.
Asante sana Mr. Speaker. Kumpea fursa.
Order.
Nimesikia Raila, hiyo ni siasa ya kukurukakra.
Oya bwana, mbona mko mnapiga kelele mbeleni?
Kwa leo. Siasa ya kukurukakra, nimesikia Raila amekula buffalo. Angeongea sahi kama Raila amekula buffalo. Angeongea hapa sahi. Siku zilizopita angeongea hapa sahi kama Raila kula buffalo. Yeye akulagi buffalo. Akulagi mkate. Mr. Speaker. Mr. Speaker, niko na uchungu mno. Manake hivi majuzi tulikuwa na mambo ya Kajwang' na tukatimiza mambo ya Kajwang' ikapita, Ojwang' mambo ikapita, ikapita, ikapita. Manake hii nchi bado inateremka, nchi bado inatetemeka, nchi inatetemeka usiku wa manane, nchi inatetemeka. Mr. President, nataka kuambia Raila Amolo Odinga leo saa hii, we baba, hata huyu kijana hajadanganya, we pia ulienda kukula bofu huko, na si uongo. Akikutana wengine, akisha kula na wengine wanakuja kudanganya hapa, wakuta usiku wanalala lanja, wewe pia ulienda kukula boflo huko.
Hebu rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma.